إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، وبه نعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. صلى الله عليه وعلى أصحابه الطيبين الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، إنه قد فاز المتقون. قال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وحث على ذلك النبي عليه الصلاة والسلام فقال: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وقال شاعر: تقوى الله تغنيك وإن سميت صعلوك. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salama na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo kabisa, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hatuna zaidi ya ucha Mungu cha kutufanya sisi tuwe ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu peke yao ndiyo waliofaulu. Bitabi, pengine kutokana na nadharia zetu sisi au za watu wengine, tunaweza tukawa tunamtafsiri mtu aliyefaulu kwa tafsiri nyingine kabisa, lakini uhakika wa mtu aliyefaulu kwa mtazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio Mwarabu, sio tajiri, sio mwenye watoto wengi, wala mwenye mke mzuri, wala sio mwenye akili sana. Aliyefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema ni mcha Mungu peke yake. Lidha usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla jalaluhu, hivyo na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tuweze kujitahidi kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuwe ni wenye kufaulu. Hutuba yangu ya leo nitazungumzia hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Asema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, allimni wa aujiz. Ya Rasulullah, nakuomba unifundishe mimi, lakini naomba ufupishe katika kunisomesha. Katika riwaya nyingine, idhni wa aujiz, nipe mauidha na ufupishe. Kwa nini ufupishe? Kwa sababu mimi nataka yale utakayoniambia niende nikayafanyie kazi, iwe ni sababu ya mimi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa radhi na mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha qumta ila salatika fasalli salata muwaddi'in, utakaposimama katika swala yako Basi hakikisha unaswali salata muwaddi'in, swala ya mwenye kuaga. Wanachuoni katika kuizungumzia salatu muwaddi'in wanasema ni swala ya mtu ambaye anayaqini ya kwamba baada ya swala hii mimi ninafariki. Na mwingine akasema salatu muwaddi'in huwa salatu man wadda'a shahwatahu wa hawah, ni swala ya mtu ambaye anapoingia katika swala yake matamanio yote ya nafsi yake anayaaga, anayaacha nje ya swala. Unatamani biashara yako ikue, naam. Unapokuwa katika swala achana na matamanio hayo. Unatamani mke mzuri bitabii, naam. Unapokuwa katika swala agana na mawazo ya namna hiyo. Idha qumta ila salatik fasalli salata muwaddi'in. Anasema salatu muwaddi'in huwa salatu man wadda'a shahwatahu wa hawah, ni swala ya mtu ambaye anapoingia katika swala anakuwa ameagana na matamanio ya nafsi yake. Wa wadda'a dhunuba wad-dunya, na anakuwa ameagana na masala ya madhambi. Sio mtu unaswali halafu ndani ya swala unawaza nikitoka hapa nitakutana na fulani kwa ajili ya zina, waliyadhu billah. Nikitoka hapa nitaenda kumdhulumu fulani, waliyadhu billah. Salatu muwaddi'in ni swala ambayo inakuwa haina mawazo yote, bali inakuwa ni swala ya mtu ambaye aqbala qalbuhu ila Allah, moyo wake unakuwa unamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanataja wanawachuoni baadhi ya vitu ambavyo vinamsaidia mtu kuwa na khushui katika swala ni kuhudhurisha mauti, na hili limetajwa katika hadithi iliyopokewa na Ad-Dailami wa sahahahu Al-Albani an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema udhkuru al-mauta fi salatik, yakumbuke mauti unapokuwa katika swala yako. Fa inna ar-rajula idha dhakara al-mauta fi salatihi la hariyun an yuhsina salatahu, kwa sababu mtu anapohudhurisha na kuyakumbuka mauti katika swala yake, la hariyun, hiyo inampelekea yeye kuiswali zaidi, kuiswali vizuri zaidi ile swala yake. Kwa hiyo la kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia bwana huyu, idha qumta ila salatik fasalli salata muwaddi'in, unaposimama katika swala yako basi swali kana kwamba hakuna swala tena tofauti na hii. Na kwa nini Mtume kataja swala peke yake? Kuna ibada nyingi sana, kwa sababu swala ndio ibada ambayo hakuna namna mtu anaweza akaiacha, bali ndio ibada peke yake ambayo masikini na mafukara katika zile wanaiweza. Bitabii zakat mara moja kwa mwaka, makundi maalum. Halikadhalika alhajj mara moja kwa umri mzima, tena makundi maalum. Kadhalika siyam mara moja kwa mwaka kwa watu maalum. Wagonjwa haiwahusu, wazee haiwahusu, tofauti na swala. Idhan ahsin salatak, hii swala ambayo ndiyo ibada peke yake ambayo tuko nayo sisi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aqamaha faqad aqama ad-dina, mwenye kuisimamisha vizuri anakuwa amesimamisha dini. Mtume anamuhusia sahaba huyu, idha qumta ila salatika fasalli salata muwaddi'in. Ibn al-Jawzi katika kitabu chake amewahi kutaja hali ya baadhi ya salafu salih. Anasema baadhi yao kana idha arada salah, walikuwa wakihitajia kuswali, nada ya fulan ya fulan min al-amwat, anawaita ewe fulan ewe fulani katika ndugu zake wale waliokufa. Halafu baadaye anaona kwamba hakuna aliyeitika. Thumma yuqbilu ila salatihi, Kisha baada ya hapo anaelekea katika swala yake akiwa na qalbun khashi', ana moyo ambao tayari unauoga kwamba ile hali waliokuwa nayo wale wanaitwa hawaitiki, ipo siku mimi nitakuwa katika hali ile. Idha qumta ila salatik fasalli salata muwaddi'in, unaposimama katika swala basi swali swala ya mtu anayeaga. La pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wala takallam bima ta'tadhiru minhu ghadan, chunga sana ulimi wako usije ukawa ni mwenye kuzungumza mazungumzo ambayo ta'tadhiru minhu ghadan, kesho utahitajika kuja kuomba samahani na kuomba radhi kwa sababu ya maneno uliyoyatoa. Hifdhul lisan, kuhifadhi nini? Kuhifadhi ulimi. Na hili jambo hatha Allahu ta'ala alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie waja wangu mimi waseme mambo ambayo ni mazuri. Waqala subhanahu wa ta'ala, waqulu linnasi husna, na mnapozungumza na watu zungumzeni nao kwa mambo mazuri. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mtu ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, Mtume anasema falyaqul khairan, aseme kheri. Unaweza ukasema kweli, halafu kweli yako ndani ikawa na shari na ikawa ni madhambi matupu. Na mfano wa hilo ni ghiba, kutoa maneno kumsema mtu wakati hayuko. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoitaja ghiba kwamba sasa ya Rasulullah, mimi namsema fulani, kwa sababu ghiba manake ni dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo akiyasikia atachukia. Yule fulani ana kibiongo, ni kweli anacho, lakini hapendi kusikia hayo maneno, na unamsema pembeni. Wakamuuliza, ya Rasulullah, sasa ikiwa kile ambacho namsema yuko nacho? Mtume akasema ukimsema kwa kitu alichokuwa nacho, hiyo ndiyo ghiba yenyewe. Alafu sasa ukimsema hayupo kwa kitu anachokichukia na hayuko nacho, maana yake hiyo ni dhambi nyingine ya kumsingizia mtu uongo. Idhan ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu ambaye imekita vizuri imani katika moyo wake na anaamini ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atamhesabu kwa matendo na maneno yake, falyaqul khairan, aseme jambo ambalo ndani yake kuna nini? Kuna kheri. Ukihisi hili jambo nikilisema ndani yake lina shari, achana na kusema jambo la namna hiyo. Lakini msiba tuliokuwa nao Waislamu sasa hivi katika zama zetu, wallahi thumma wallahi, mtu anatafuta aone kwako kosa dogo akakusema kwa fulani ili akuharibie. Sasa kuna kheri katika kuharibiana baina yetu? Faljawabu kalla, hakuna kheri katika hilo. Annabiyu sallallahu alayhi wasallam yusi wa yaqul man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyasmut. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah thumma alwasiyatu taqwa Allah. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba huyu, wajma'il ya'sa mimma biaidi nnas.
Wa fi riwayatin wajma'i al-iyasa amma fi aidi nnas. Jambo la tatu, kata tamaa na vitu vya watu. Achana kabisa na kutamani vitu vya watu. Usiwe ni mtu mwenye kuombaomba vitu vya watu. Na hili pia ni janga ambalo Waislamu tuko nalo, na nasikitika kusema mpaka mashekhe imefika hatua wanajua umuhimu wa ataafufu anil mas'ala, wanafahamu kuna umuhimu kiasi gani wa mtu kujizuia na kuomba watu vitu vyao, lakini sijui shida ni nini. Pengine sasa hivi waliokuwa mstari wa mbele katika kuomba ni watu wa dini, na hii ni aibu na arun alaina. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam yusi wa yaqul wajma'i al-ya'sa mimma biaidi an-nas, achana kabisa, usiwe ni mtu ambaye unaombaomba vitu vya watu. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekeza, anasema idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapohitajia kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unahitajia msaada, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ista'in billah. Una shida, kunja goti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe. Ata ibn Abi Rabah ni abadan ni Shuraih al-Qadi, ni mmoja kati ya matabi'in rahmatullahi ta'ala alayhi. Aliwahi kumuona mtu anamuomba mtu mwingine haja yake, anamtakia haja yake, akamwambia ayu khay la tasali nnasa ashya'ahum, usiwaombe watu vitu vyao, kwa sababu ukimuomba mtu kitu chake hautoki kuwa moja kati ya sehemu mbili, imma an yu'tiyak, aidha akupe kile ulichomuomba, wa yastabiduk, atakufanya kwa namna moja ama nyingine kuwa kama mtumwa. Wewe mimi nakupatia ukiwa na shida na kusaidia, tafsiri yake nitaweza kukupeleka ninapotaka kwa muda ninaotaka, sio utumwa huo. Na asipokupa anakuwa ameijua shida yako na umejifedhehesha kwake. Ndiyo maana mmoja ya wasemaji anasema la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe shida yako mwanadamu. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah ambaye anakasirika lau hata kuona wewe unamuomba. Wa bunayyu adama hina yusalu yaghdabu, lakini binadamu anapoombwa anakasirika. Mwingine anasema idha aradat li fi zamani ya hajatun, ikifika hatua mimi nimekuwa nina dhiki, nina shida, nina haja, wa ashkalat fiha alayya almaqasidu, lakini kila njia niliyoifanya mwenyewe kutatua lile tatizo ikawa imenishinda, milango yote imefunga. Waqaftu bibabillahi waqfata dari'an, ninasimama katika mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala kisimamo cha mtu dhalili. Sitaenda mimi kujidhalilisha kwa fulani na illan abadan. Waqaftu bibabillah, ninasimama katika mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala waqfata dari'in, kisimamo cha mtu dhalili. Wa qultu ilahi ya inni laka qasidu, na namwambia ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimekuja hapa mimi ninakukusudia wewe. Walasta tarani waqifan inda babi man, na kamwe hautaniona mimi nimeenda kusimama kwenye mlango wa mtu ambaye Yaqulu fatahu sayyidi al-yawma raqidu. Naenda kwenye ofisi ya mtu, bosi kapumzika, hana kazi hana nini, kapumzika, hataki mtu tu. Unakaa pale saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, anatoka anakuambia njoo kesho. Abadan lasta tarani waqifan inda hadha shakhs, hautaniona mimi nimesimama kwa mtu wa design hii. Nikipatwa na shida mimi namlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia hotuba yangu kutaja kisa cha mtoto mdogo sana, alikuwa ana miaka 10 na pengine ninakirudia rudia sana. Aliwahi kukutwa msikitini anaswali na mmoja katika matabiin anaitwa Ibn Sirin. Ibn Sirin aliingia msikitini siku moja akamkuta kijana mdogo mwenye miaka 10 kushuka chini anaswali swala yenye utulivu sana. Baadaye akamuita akamuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Akamwambia, mimi sina baba sina mama. Ibn Sirin akamwambia, basi natamani mimi niwe baba yako. Ibn Sirin kwanza ni mwanachuoni mkubwa, alim, tajiri, alikuwa ni mfanyabiashara radhiallahu ta'ala anhu. Yule kijana akamwambia, mimi ninakubaliana na wewe lakini kwa masharti matano. Sharti la kwanza, utanipa chakula wewe nikisikia njaa? Akasema ndiyo. Sharti la pili, utaninywesha wewe nikisikia kiu? Akasema hilo halina shaka. Sharti la tatu, utanivisha nguo zangu zikiisha? Akamwambia mimi nitakununulia nguo nzuri usiwe na shaka. La nne akamuuliza, hal satashfini idha marid, nikiugua mimi utaniponya? Akamwambia, kwenye maradhi hapo mimi nitakupatia dawa tu, tiba inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La tano akamuuliza, nikifa utanifufua wewe? Kwa sababu wewe unataka kusimamia mimi maisha yangu, na mimi nina maisha hapa duniani na maisha baada ya kufa. Nimekufa nahitaji kuwa hai, utaweza kunifufua wewe? Akamwambia hapana, hilo mimi siliwezi. Yule kijana akamwambia, idha nitrukni, madamu hauwezi wewe kunifufua mimi nitakapokufa, achana na mimi. Akamuuliza, sasa nakuacha, namuachia nani? Akamwambia, utrukni, niache mimi, lilladhi khalaqani fahuwa yahdin, yule ambaye ameniumba mimi na yeye ndiye atakayeniongoza. Nitakula nini anajua yeye, nitakunywa nini anajua yeye, nitavaa nini yeye ndio anajua. Lakini wa idha maridtu fahuwa yashfin, nikiugua yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuniponya mimi. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na kwake nina ziada. Siku mimi nimekufa na madhambi yangu, natarajia yeye ndiye atakayenisamehe. Kijana mdogo sana huyu anajua umuhimu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na anatambua maisha yake hayamhitaji mtu namna atakavyokuwa. Na huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu huyu, wajma'il ya'sa mimma biaidi nnas, acha kabisa, usio unatamani, usio una tamaa, unaombaomba vitu vya watu, kwa sababu hiyo itashusha thamani yako. Na Uislamu hakuna kitu unahifadhi kama thamani ya mtu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar ya rabbal alamin. Wa aqimis salata innaha kanat ala almu'minina kitaban mawquta.